Asilimia, asilimia.
Jamani, hebu tueleze ilikuwaje yani? Bwana noma. Nini tena?
Hiyo hapo hiyo skit hiyo katika masuala ya kuandaandaa hivi, mimi nilikaa, kuna mistari mistari fulani ilikuwa inanijiaga kichwani, mistari ile ambayo saa ingine watu wanaita punchline, ila ni kama Adamu anapenda kuziita punchline.
Eh. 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 Punchline.
Eh,
Punch rice.
Eh.
kuna mistari konde na mistari konda, si unajua?
Eh, sawa sawa.
Sasa nikawa nimewaza mtu wa design hiyo anakuchania mistari ya hivyo, lakini anakuwa anajiamini kuliko kawaida.
Eh, okay. Sawa sawa.
Sasa nikaona huyu mtu bwana, hebu tujaribu kuhusisha, hebu tumweke hapa kwenye nani kazi
Mm.
Muexpose.
tuone inakuwa vipi, umeona?
Mm.
Ndio ikawa imetokea hivyo. Studio tulienda tu, nilikuwa natakiwa tuipige mwenyewe, producer afanye mambo yake, sijui sema alitokea jamaa mmoja anaitwa Tom pale, yupo Arusha, ana studio yake inaitwa Broadmoor.
Eh. Tom. Okay. Eh. Eh, sawa.
Jamaa ndo akapiga hivyo na nini, ndo ikatokea kama hiyo.
Okay.
Eh,
Bonge moja, skiti moja kali sana.
Bonge la skit.
Nimesikia sauti yako, nimeisikia na ya nani ya Shule Kongwe, na nilikuwa najiuliza huyo aliyofanya sasa, kama huyo ni huyo MC huyo ni nani?
eh, eh, eh. Ndo huyo Tom sasa anaitwa
Anaitwa Tom.
Tom Shule Kongwe hayupo.
ni producer.
Ni yeye mwenyewe akafanya yani.
Ah, sio, ila sio producer alikuwa anatufanyia kazi, ni alikuja tu pale kutembea studio.
Okay, sawa sawa.
Ah, kwa
Kwa hiyo alivyoingiza ile ikawa kama ndo alionyesha kipaji
alionyesha kipaji yani. Kipaji chake
Na kipaji chake kikali sana.
kwamba
kingine kwa ajili ya kuexpose fake MCs.
ikawa imekuwa hivyo. Eh, ila hizo mistari nilikuwa nimeshaziandika na nikampa.
Ulikuwa
Ah, okay.
Eh,
Wewe umemtengenezea mistari ambayo mistari nini? Mistari konda.
mistari konda.
Punch lines.
Punchlines za hatari.
Punch lines.
Ah, safi sana.
Sio punch lines.
Yeah.
Punch lines.
Okay. Hayo noma.
Please.
Kwenye album ya chini kabisa kuna track nyingi, yani karibu zote ni nzuri, zote ziko fresh, lakini kuna track moja nataka utupe japo vibe fulani, tuhame kidogo, au sio?
Mm. Yeah. Yeah, sana.
Ehe, bila bando ile, tupe vibe kidogo.
Bila bando.
Hatari sana ile track. Twende.
Muoga ujue wendo basi, mwingi wa kubonga alafu vitendo hasi, etakili mwendo kasi, malengo plasi kitengo na mjengo safi, mitaa ya kati weni soga na washikaji, kuvuka boda uzamiaji, utaki kazi ya bodaboda na bajaji, kulima mboga na ufugaji umesahau kuwa ni moja ya miradi, wezi kuthubutu ukisema ni potofu, kazi kugawa sifa kwamba fulani ndo topu, na kinacho kukwamisha umezidisha kutoktu, ugumu wa mambo po mwanzo pambana, tazama watu wanavyofanya, cha ujinga iga mawazo chanya, na kutoa matongo eti bongo unafeli, na wewe unakubali stori za uongo na kweli.
Ona na kuonesha na una macho, pumzi nasoma, somesha michakato. Kilio cha siku kuwa ngumu bila bando, kigeuze cha maisha ni magumu bila haso. Komaa bro, mafanikio ni kujituma na bado kukaza na sio kurudi nyuma. Usidharau kazi, usawa huu sio mpango. Kumbuka ya maisha ni magumu bila haso. Japo jua kali kwenye lami mazigazi, shika njia. Kama umekosa nauli ya kibasi, usitegemee cheti. Tumeranda hadi umechoka, wetulia. Watu wana magamba kama nyoka na wanakaza, usijidhani kwamba ni mandezi. Wona jiendekeza, siwezi sema ni malezi. Kawa kike kutonapishana na mishe, unahanya nini? Inuka basi fanya ukapike. Hivi zo tabia umezitoa sehemu gani za kuita wanawake wa wenzio shem darling? Sikusomi fresh weleweke kama sela wanaoweka X kwenye S. Wanaume tumeumbwa kupigika, usinune sababu kikubwa kuzishika, maana kukunja nne kabla hujapata ni utata. Dunia ya leo unaweza kuona saba hii hapa. Ona na kuonesha na una macho, pumzi nasoma, somesha michakato. Kilio cha siku kuwa ngumu bila bando, kigeuze cha maisha ni magumu bila haso. Komaa bro, mafanikio ni kujituma na bado kukaza na sio kurudi nyuma.
Dharau kazi, usawa huu so mpango.
Yeah.
Kumbuka ya maisha ni magumu bila hustle.
Lisema kwamba una fani ya mziki, umetupiga kamba paka uaminiki, kwani mwamba una plani zipi? Maana kila unachopanga ukamilishi. Kupenda ubosi na sifa za kijinga, kitambo lishapingwa tawagosi, hayo mambo lishaimba. Sifa za kijinga zitakukwamisha ukiiga, fanya kupiga chini na maanisha jiamini.
Oyo. Oi, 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 oi.
Bombo.
Hatari.
Bombo.
Yeah. That's what's up. That's what's up. Bado jamani hatujamaliza. Hii albamu waga sichoki kuisikiliza.
Dodoma hiyo.
Dodoma noma. Dodoma hao ndio wawakilishi wa kanda ya kati Dodoma.
Haya. Haya.
Yep.
Nilikuwa nakukumbusha tu.
Of course I appreciate. I appreciate that shit, man.
Sawa sawa.
That shit is hot. Kwanza Japan da amani sana performance ya Bila Bando da hatari sana.
Tari.
Kuna mstari mle ndani umemgusa Niki wa Maujanja hapa.
Kuna punchline.
Kuna punchline moja kali sana.
Punchline, sio punchline.
Niki, hebu niambie.
Kuna punchline moja. Actually nimesikiliza, nimeona kwamba sikusomi fresh.
Ueleweki.
Hueleweki kama masela wanaoweka X kwenye S.
Masela kwenye
Unajua mi kama mwandishi huwa sipendi hata mi vile vitu.
ndio.
Umeona? Sasa yani ehe.
Najua kwenye Instagram.
Sasa Adamu we, si kama unanisikia. Nilikuwa nataka nijue wewe ilikuwa kuwaje mpaka ukaona yani ilikukera vipi au kama mwandishi pia yani ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua uweze kuaddress hiyo issue? Maanake hiyo issue inakera watu wengi sana. Unaweza kukuta mtu mzima kakuwekea X kwenye S.
Naam. Yaman, yaman. Ujue kitu cha kwanza kabisa nachoweza kusema, kabla ya kuandika wimbo inabidi uangalie unamlenga mtu gani, si ndio?
Yep.
Ya, nadhani hicho ni kitu cha kwanza kabisa mimi nilichozingatia, na ni vitu ambavyo vipo, yani tunavijua ni kwamba kuna vitu mieyusho mieyusho sana, na kama mfumo wa hip hop wenyewe nature yake ni kuwa aggressive, si ndio?
Yep.
Kwa hiyo kuna kipindi inabidi tutumie lugha fulani ambayo yani kama inaweza kamkera mtu ili tu wewe ujumbe wako ufike. Na mimi wakati naandika huo ubeti nikakumbuka kuna mieyusho mieyusho fulani, sababu ukiangalia wenyewe ni kumind mtu ambaye ni fulani, mtu fulani anayeyusha, ni kwamba unaweza ukafanya, kwa mfano labda yani kuna wewe unashindwaje kuandika S ukaweka, yani ukaweka X, yani kwamba
Yeah, yani
No reason, hamna sababu yani.
inawezekanaje? Yani una sababu ya msingi, lakini unajilemaza lemaza tu na copy copy kwamba unaenda sio na wakati sio nini. Kumbe kuna vitu vya kwenda na wakati kama hivyo, kufanya mambo kusonga mbele, si ndio?
Yeah.
Vitu vya msingi, lakini unakuta wewe unaenda na wakati na vitu ambavyo sio vya msingi sana, umeona?
Sio kwa kurudi nyuma. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo nadhani niliingia katika mtu, yani katika upande huo nikaona alafu ni kitu ambacho kitawafikia watu kiurahisi. Niki Maujanja, umeona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kinanikera hata mimi, yani kuna saa naona maniga mbona wanayeyusha sana na vitu kama hivyo.
Ni kweli kabisa. Yani kama mwandishi
Ya, sijui nimeeleweka.
yani kama mwandishi nimeona hiyo umeaddress vizuri sana. Kwa sababu gani? Tunavyoandika hata kwenye Instagram, kwenye social network zozote, Facebook, WhatsApp, unapokuwa unaandika hizo ni records zinakuwepo.
Ndio,
Sasa kama umeweka information alafu sasa ukiweka information umemtumia mtu text, hiyo ni record.
hazifutiki, si ndio?
Sasa kama umeweka information alafu baadaye mtu akaja akasoma akawa yuko misled, yani unakuwa una mislead yule ambaye atakuja kusoma baadaye, manake unakuwa
Sasa hapo tumeelewana 100%.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa kama vile unapotosha, yani badala ya kuweka vitu straight.
Unaharibu makusudi, yani kwa nini sasa unafanya hivyo wakati kuna uwezekano wa kunyoosha tu moja kwa moja?
Ewa, basi sisi tunakupongeza sana bana.
Shule yao.
Shule yao.
Maximum respect brother, maximum respect. Tulikuwa tunakuhitaji hapa.
Amani sana ndugu zangu, naheshimu sana kinachofanyika.
Ah, sawa sawa.
Yeah. Pamoja mwanangu, pamoja sana, tuna respect vile vile kwamba ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu ndio maana umeshindwa kufika, lakini one love brother, tuko pamoja.
Cheers, cheers.
Cheers brother, watu wanapiga
Cheers.
Amani sana.
cheers for you huko. Yeah.
Cheers brother.
Yeah, one love mwanangu, kama vipi pamoja sana.
Aje.
Pamoja sana bro.
Mzuka, mzuka, mzuka. Kutoka humo kwenye albamu yetu ya Ya chini kabisa man. Mnaita mixtape CK.
CK. Wakanda mseto.
Da, bwana mimi naona kama albamu. Sijui hata kwa nini.
Kweli ina hadhi ya kuwa album.
Yeah, kuna nyimbo nyingine ambayo mimi inanigusaga sana. Mara nyingi nikiwa kwenye ndinga ni lazima niigonge yani.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo nataka kidogo utupitishe katika performance pia ya Mane kwa sababu da ni nyimbo moja ambayo mimi naielewa sana.
Hamna tatizo.
Sijifanye gangster, tugawane pesa mane pepa nkizipata ta umbo namba 88 nepa. Na kama una show basi show me money, kama hauna doo basi njoo uiname. Dunia imekwisha no imani, mani inaamrisha na kiisho toi amri. Na dharau mkwanja kila crew ni wanawe, tukipata tu huona tu mie nao du. Tumia akili, hii dunia ni ubishi. Cheki wenzako anasubiri hurithi. Naposaka peusi nikatishe, mishe ngumu nipe. Kama una usingizi wai kapumzike. Sawa una akili na kipaji au na ela unafikiri waje? Jua baniani mbaya nini kiatu chake dawa.
Ndo iko hivyo hiyo mzee, badiliki hiyo.
Na ukitaka kupaa kiatu chake bawa.
Utabidi upende mimi kama sio hela zako.
Yani hamna mbinu, pesa ndo kila kitu.
Unatakiwa tutoe hela.
Si unajua tena bongo bila mawe, sio bongo kwanza, dunia nzima.
Money, money.
Dunia nzima mane mane.
Hela ndo kila kitu.
Cheki jamaa na tesa na mshahara wake, kifara unabweka tipesa makaratasi. Acha kutukera, unataka kulewa hauna mkwanja, unataka kupewa mdananda, unakatwa behewa. Upo juu ya kiti ambapo pembeni kuna binti na macho ameona titi na tako, na mfukoni uko fiti. Sa kwa nini usitii kiu yako? Sawa unanuka tungi, sijali, shusha pumzi, futa vumbi. Mfate du na yoyote akizingua, basi atarusha ngumi. Ukitaka waloselo watoke, wauza hero na koke, ntoa ela, hacha wazim, toa hela, toka kuzim joa hera.
Eti wana nani wanaongea wanakuambia eti hasara roho pesa makaratasi.
Makaratasi.
Makaratasi katengeneza kaambiwa daftari wachane.
Yeah, nadhani umeenjoy performance mbili kutoka kwenye album au mixtape ya chini kabisa. Ina nyimbo 18 na kama wewe ni mdau wa hip hop, sio albamu ya kukosa kwenye kabati lako. Kutoka DDC pia mwaka 2017 kama tulivyosema ilifanyika EP ya elimu ya juu kutoka kwa Andrew K.
Yo, Rap Suleiman, Andrew K, Rap Suleiman.
Sasa inabidi twende tukapate ile performance ya at least nyimbo mbili kutoka kwenye EP ya elimu ya juu, na yenyewe kama tulivyosema ni Free Mandela.
Free Mandela. Hiyo online tu.
Unaipata online tu na unaisikiliza fresh.
Wewe mwenyewe na bando lako tu kujiongeza ongeza nini, kwa sababu kujua sometimes labda tukuuzie, au sio bwana?
Sawa.
Hata kudownload mwenyewe unashindwa. Au tukununulie na bando.
Unashindwaje sasa? Yeah, inajulikana kama Free Mandela.
Yeah.
Kwa hiyo Andrew K, naomba utupeleke utupitishe kwenye elimu ya juu.
Elimu ya juu. Yep.
Yeah, nadhani tuanze na nenda kasome.
Nenda kasome. Hiyo ipo.
Sione nipo kimya, sio hasira, ni huzuni pia na furaha. Umepiga hatua nzuri, nilikesha nikisali kukombea matokeo. Mungu amefanikisha, unakwenda chuo leo. Ukifika huko mama, ukifika huko ukumbuke kuwa na sisi huku pia tupo. Nasaka vibarua nami nijaze mifuko, hofu yangu kubwa sijokaleta vituko. Pendo sijezama kisa ubize na umbali, tukaja tengana nkaulizwa na nyumbani. Watu wanakucheki mkwe na shemeji zangu, usije ukawangusha na huu ndo usia wangu. Nenda upige buku hata uje upate na nyadhifa, usije ukajukumu ukapotea na kundirika. Jua unapokwenda ni kutafuta maisha, sikize nachosema na kipi na maanisha.
Bora unaenda shule, nafurahi unaenda shule. Mimi mwenzako sikuenda shule, lakini ukifika kule.
Nenda kasome mama. Nasikia uko kinachomata mitandao, wasichana wanaiga hawajali mili yao. Jitunze ukaishi na taratibu za kidini, ukumbuke kwamba kuna swala la ukimwi. Ukimwi ukizidi mwenzako nitakukumbuka, tazidi subiri na siwezi kukususa. Kwa kuwa una simu mama, nitakupigia, kipata chochote pia nitakutumia. Wanaoita bumsi ndo pesa kujikimu, basi sijegeuka sumu ikakutia wazimu. Kumbi za starehe iwe kituo cha polisi, kwenu we pekee elimu ndo naimiliki. Usije badili na mitindo ya mavazi, nasikia wahadhiri hata penzi wanahitaji.
Ni hayo tu, sina mengi ya kusema. Nenda tukasome, kutakia safari njema inshallah.
Bora unaenda shule, nafurahi unaenda shule. Mi mwenzako sikuenda shule, lakini ukifika kule.
Nenda kasome mama.
Oh, Underground Arena. This is how we do it. Yeah, kali sana mwanangu, kali sana.
Yeah.
Kali sana.
Noma Samba.
Hatari sana, hatari sana.
Safi sana mzee.
Kwa hiyo baada ya kwenda shule nini kikatokea sasa? Maana da hii EP.
Kama nilivyosema kwamba hii EP ilikuwa ipo katika mpangilio. Nyimbo ya kwanza Nenda Kasome.
Ndio.
Nyimbo ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Karibu Chuo.
Ndio.
Alifanya Maarifa Benfica na Therapist Ujuzi Mwingi MDDC yupo Mwanza sasa hivi. Au sio bwana?
Sawa.
Kwa hiyo Mazis tumeombea Nenda Kasome. Sasa kule kuna maniga wanamkaribisha bwana, karibu chuo. Unapewa maelekezo maisha ya chuo jinsi yanavyoenda, au sio bwana?
Sawa sawa.
Nyimbo ya tatu nikafanya na Adamu shule Kongo, au sio?
Sawa.
Ilikuwa inaitwa Kachetuka. Adamu, yani Adamu kama naenda huko sasa skuli kule, ananipa sasa, ananipa mimi namcheki, au sio bwana?
Amemuona sasa.
Oe, inakuwaje mwanangu? Ambia da bwana, huyu mwanzo wako mbona kama anazingua. Umeona?
Hatari.
Aya.
Alafu sasa nyimbo ya mwisho kabisa, bora usingeenda ndio hiyo ya mwisho.
Naomba tusize bora usingeenda shule. Hebu tuende kwanza.
Bora usingeenda shule, bora usingeenda shule.
Umebadilika tangu fike huko chuo, hakuna call tena SMS kwa mkupuo. Upendo umeshashuka kama vile uchumi, au niwaze tena baby gausha ni dumi. Nikipiga mimi mara upo discussion, kati nachosikia ni sauti za mashampagne. Kuna tetesi umeanza sunda paka henken, upandishi tena nguna eti una maintain. Amalula unagonga this mine off, huku mtani sa kwa nini nisipate hofu? Ukinicall mzinga kilo 50 utaki, unasema kwamba mimi sina six pack, tuki chati Kiingereza naona jua nilianguka, sikupati siku bizi hatujapeana hata good night. Kama kibuti mimi ndo nakupiga pupu, asina ham tena na elimu ya juu.
Bora usingeenda shule, bora usingeenda shule, bora usingeenda shule, bora usingeenda shule. Elimu kubwa imekupa akili ndogo, bora usingeenda shule. Elimu kubwa imekupa akili ndogo, bora usingeenda shule. Bora usingeenda shule, bora usingeenda shule. Bora usingeenda shule, bora usingeenda shule.
Upo lecture, upo loji na lecture, una pepa ndio nanizepesa mashoga zako sefa watoto mama Salma, usiwe tenge la bata kataki aina upendo kama ulikuwa barafu ule muda design chuo kuna jua sabi ushayeyuka, mavazi ya longi ni vitenge na ulitaris za vitopu skinny mini chini high heels. Unitaki tena kisa umepanda chati, unasema kwamba mimi sio mtanashati. Leo huyu kesho yule bila kinga, utachezewa mwisho utapewa na mimba, bila kusahau na wadudu juu, ndo uone tena kama utamusudubu. Kama kibuti mindo na kupiga pupu, asina ham tena na elimu ya juu.
Na shule,
Oi, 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 DDC. Oi, nipe tano mwanangu. Hatari sana. Oi, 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 oi.
Ah.
Safi sana mwanangu, safi sana. Hii ndo Underground Arena.
Yep.
Underground Arena tunakuletea wawakilishi wakali kabisa wa utamaduni wa hip hop tokea popote nchini Tanzania.
Hey, yo.
Waliotufungulia pazia wanaitwa DDC, Dom Down Click, wawakilishi wa kanda ya kati.
Down, down,
Daima kanda yangu ni ya kati. Hatari sana.
Dumu milele chama langu.
Dumu milele chama langu.